Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mkuu. Haleluya! Ametujalia siku ingine mpya, siku ya ajabu, ili tukaweze kufurahia. Biblia inasema ya kwamba this is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Praise the name of the Lord. Ninachukua fursa hii kukaribisha ili tukaweze kushiriki neno la Mungu pamoja kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu wa mbinguni atatubariki na kututendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa majina yangu ni Pastor Moses. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana amekuwa mwaminifu, Bwana amekuwa mwema, na nashukuru kwa sababu ya upendo wake. Praise the name of the Lord. Upendo wa Yesu ni wa ajabu, upendo wa Yesu unatosha, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya wingi wa rehema zake. Praise the name of the Lord. The grace of the Lord is sufficient, and I thank God for his faithfulness in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Asante kwa wote ambao wanatazama. Mungu awabariki. Thank you Pastor Stephen na kuona pale. Mungu akubariki sana. Thank you Faustino Esto. God bless you. Thank you. May God bless you. Mungu aweze kuwatendea mema na wengi ambao wanatazama. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki na kuwatendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Wacha nikajua unatazama ukiwa wapi. Na Mungu atatubariki hata tunaposhiriki neno la Mungu asubuhi ya namna hii kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Ningependa kuomba ili nikaweze kushiriki neno la Mungu pamoja nawe kwa dakika chache ambazo Mungu atatujalia ili tukaweze kushiriki neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni la muhimu sana katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Ningependa tuombe pamoja in Jesus mighty name. Amen. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya neema, asante kwa upendo wako wa ajabu Baba. Tunashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia hata ya kuweza kushiriki neno la Mungu na huyu mpendwa ambaye anatazama kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa neema ya ajabu juu ya yangu Baba. Ninapoongea neno lako, ninaomba neno lako Baba likaweze kupata nafasi katika maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anatufunulia ukweli wote wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu ya wema wako Emmanuel. Ni asante kwa nguvu zako na uwezesho wako. In the mighty name of the Lord, we worship you and we give you all the glory in Jesus' mighty name. Amen, amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ningependa kwa dakika chache kwa jina la Yesu Kristo kuongea kuhusu huduma ya Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. The ministry of the Holy Ghost, of the Holy Spirit kwetu ama kwa kanisa nyakati hizi kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa kusoma pamoja nawe katika kitabu cha John chapter 14 and verse 15. Praise the name of the Lord. John chapter 14 verse 15. The Bible says, "If you love me, you will obey what I command. And I will ask the Father, and he will give you another counselor to be with you forever. The Spirit of truth. The world cannot accept him Because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he lives with you and will be in you. I will not leave you as orphans. I will come to you. Praise the name of the Lord. Also, I would like to read from the book of the same chapter 14, verse 26. The Bible says, "But the Counselor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you." Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nimesema ya kwamba ninaongea kuhusu Roho Mtakatifu, the ministry of the Holy Spirit katika maisha ya Mkristo. Pia nikipenda kusoma katika kitabu cha John chapter 16 verse 13. "But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come. He will bring glory to me by taking from what is mine and making it known to you." Praise the name of the Lord. Verse 15, "All that belongs to the Father is mine. That is why I said, the Spirit will take from what is mine and make it known to you." Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuongea kwa kifupi sana kuhusu huduma ya Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu alipeanwa kwetu. Praise the name of the Lord. Wakati wa Pentekoste, kama vile tunavyosoma katika kitabu cha Act of Apostles chapter 2. Praise the name of the Lord. Roho Mtakatifu aliachiliwa kwa mitume siku ile ya Pentekoste, na kuanzia pale amekuwa nasi. Hallelujah. As the Bible says, Jesus said that the Father will send the Spirit, and the Holy Spirit will abide in us forever, will abide with us forever. Praise the name of the Lord. So the Spirit of God abides in us. Hallelujah. He came to stay with us. Praise the name of the Lord. So the Holy Spirit of God ako kwetu sasa, ako kwa kanisa sasa. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ningependa kuongea mambo kadhaa kwa jina la Yesu Kristo ambaye Roho Mtakatifu hufanya kwa maisha yetu kama Wakristo. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri kujua ya kwamba Roho Mtakatifu ni mmoja wa utatu wa Mungu. Praise the name of the Lord. We believe in the Holy Trinity: God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. And we believe that they are one. Praise the name of the Lord. Ingawa ni wako katika in three personalities, but they are one God. Praise the name of the Lord. So ningependa kuongea about God the Holy Spirit, Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu alikuwepo tokea mwanzo. Haleluya, haleluya. Hata wakati wa Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwepo. Si kwamba alikuja tu wakati wa Agano Jipya, lakini tofauti ni kwamba wakati wa Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anashuka kwa muda. Praise the name of the Lord. Anashukia manabii ama watumishi wa Mungu for a certain time and for a certain purpose. Praise the name of the Lord. Na anaondoka. But kwa wakati wa Agano Jipya he abides in us forever. Praise the name of the Lord. So ningependa kuongea the ministry of the Holy Ghost. Hallelujah. Huduma, kazi ambayo Roho Mtakatifu anafanya kwa ajili katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama vile tumesoma katika maandiko ambayo tumesoma, Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake katika kitabu cha John, the Gospel according to John. Praise the name of the Lord. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, na huu ulikuwa ni wakati karibu sana na Yesu kuondoka. Yesu alikuwa karibu kuondoka ama alikuwa karibu kwenda msalabani, na kwa hivyo haya yalikuwa maneno ya mwisho mwisho. Ukisoma kitabu cha John chapter 13, from chapter 13 to chapter 17, ni maneno ya mwisho ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake kabla aende msalabani. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo hapa anawaambia kwamba inanifaa mimi niende, kwa sababu nisipoenda Yule msaidizi ambaye Baba aliahidi hatakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inanifaa, Yesu alisema ya kwamba inanifaa kwenu mimi niende, kwa sababu nisipoenda huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu ilibidi aende ndio Roho Mtakatifu akuje. Praise the name of the Lord. Na anasema ya kwamba atakapokuja atawajulisha mambo yote, hata yale ambayo niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Number one, the Holy Spirit gives us revelation. Praise the name of the Lord. The Holy Spirit reveals Jesus unto us. Praise the Lord. Roho Mtakatifu umfunua Yesu kwetu. Haleluya. Tumesoma ya kwamba Yesu anasema atakapokuja atawajulisha mambo yote, hata yale ambayo niliwaambia. Na anasema ya kwamba hataongea mambo yake mwenyewe, kwa sababu ataongea yale mambo ambayo atasikia kutoka kwangu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatudhihirishia Kristo, anatufunulia Kristo. Tukitaka kumjua Kristo, Roho Mtakatifu yu pale, ako pale kuweza kutufunulia Kristo. Praise the name of the Lord. Anatujulisha yeye ni nani. Haleluya. Kwa sababu alikuja kufunua Kristo kwetu. Praise the name of the Lord. So the Holy Spirit reveals Christ unto us. Praise the name of the Lord. He reveals Christ to us. Praise the name of the Lord. So Roho Mtakatifu ako pale kuweza kutufunulia Kristo kwetu. If you want to know Christ more, Roho Mtakatifu ako pale akujulishe Kristo, afunue Kristo kwako. Praise the name of the Lord. So the Holy Spirit gives us revelation. Praise the name of the Lord. If you want to know the word, to understand the word of God, you must depend upon the Holy Spirit of God. Praise the name of the Lord. The word of God, the Bible, without the Holy Spirit is like any other book. Praise the name of the Lord. What makes the Bible different from the other books is because we get it, it's a book full of revelations. Praise the name of the Lord. And we receive revelations through the help of the Holy Spirit of God. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye ana Roho wa Bwana hawezi akaelewa maandiko, hawezi akaelewa Biblia kwa sababu ana ufunuo. Kuna mambo ambayo imefichika, kuna mambo ambayo iko ndani zaidi. Praise the name of the Lord, ambayo unapata ufunuo wake ukisaidiwa na Roho wa Bwana. Praise the name of the Lord. And without the help of the Holy Spirit, the Bible inakuwa kama iko na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa kama, nimesikia watu wakisema Biblia ni msitu. Praise the name of the Lord. It is only Bible is a forest to them that ambao wana Roho Mtakatifu. Hallelujah. But with the help of the Holy Spirit unaweza kuelewa mambo, unaweza kupata ufunuo, unaweza kupata mysteries, mambo ambayo ni asili zaidi, mambo ambayo ni ya ndani zaidi katika neno la Bwana. Praise the name of the Lord forevermore. Praise the name of the Lord. Yesu Mungu alisema ya kwamba mambo ambayo haijawahi kuonekana, mambo ambayo haijawahi kusikika, mambo ambayo haijawahi kuingia katika mioyo ya wanadamu, ndiyo Mungu ameahidi wale ambao wanampenda. Hiyo ni kitabu cha Isaiah. Praise the name of the Lord. But to us, Biblia inasema ya kwamba kwetu sisi, nyakati zetu, yale mambo ambayo ilikuwa imefichwa sasa imefunuliwa kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo number one, Roho Mtakatifu uja na kutupea revelations. Praise the name of the Lord. Amesema ya kwamba atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawajulisha mambo yote. Haleluya, atawafunulia mambo yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine kanisa bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu mpaka watakapopokea ahadi kutoka kwa Baba ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ile ya Pentekoste, siku ile walipokea Roho Mtakatifu, huyo ndio siku ambapo kanisa liliweza kuzalika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo number one, Roho Mtakatifu utupea ufunuo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Number two, the Holy Spirit gives us boldness. Hallelujah, to preach Christ. Roho Mtakatifu utupea ujasiri wa kuwa mashahidi wa Kristo, wa kuweza kuhubiri Kristo. Sema amen. Praise the name of the Lord. Unaona Yesu alisema katika kitabu cha Act of Apostles chapter 1. Praise the name of the Lord. Act chapter 1, Yesu alisema ya kwamba ukisoma from verse 4, anasema do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about. Praise the name of the Lord. Ukisoma verse 8, the Bible says, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Praise the name of the Lord. So Yesu anawaambia kwamba wakipokea ahadi ya Baba ambayo ni Roho Mtakatifu, watafanyika mashahidi kwa ajili ya Yerusalemu, Judea, Samaria, na hata misho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kusema ya kwamba watapata ujasiri wa kuondoka na kutangaza injili ya Yesu bila uoga. Praise the name of the Lord. So wakati tumepokea Roho wa Bwana, tunapokea ujasiri, haleluya, wa kuweza kuwa mashahidi wa Kristo bila kuogopa upinzani, bila kuogopa adui. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mambo haya ya injili na mambo ya wokovu iko na upinzani. Praise the name of the Lord. But wakati tumepokea kipawa cha Roho Mtakatifu, tunaweza kuwa mashahidi wa Kristo bila ya uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakiri Kristo bila ya uoga kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Ndiposa tunaona wakati mitume walipojazwa na Roho Mtakatifu, haleluya, waliweza kuhubiri, haleluya, licha ya ule upinzani ambao ulikuwepo, kwa sababu kulikuwa na upinzani mkubwa, haleluya, kutoka kwa serikali, kutoka kwa watu, kutoka kwa Wayahudi na Mafarisayo. Watu wengi walipingana na Injili, haleluya, ile ya mitume nyakati zile. Walikuwa wanashikwa, walikuwa wanapigwa, walikuwa wanateswa, hata kuuawa. Lakini kwa sababu walikuwa na ule ujasiri, haleluya, waliweza kusimama na kuwa mashahidi wa Kristo, haleluya, kwa ule ujasiri. Tunaona siku ya kwanza ambapo walijazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema ya kwamba Petro alisimama na akaanza kuhubiri Kristo kwa wale ambao walikuwa pale, watu wengi, maelfu walikuwa pale. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya Petro kuongea, watu 3,000 wakamwamini Bwana Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu utupea ujasiri, utupea boldness, kule kuwa jasiri kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Kristo. Hautaogopa vitisho, hautaogopa upinzani. Praise the name of the Lord. Hautaogopa kukiri Kristo, haleluya, na kutangaza ya kwamba yeye ni Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Can I hear big amen? Praise the name of the Lord. So number 2, the Holy Spirit utupea ule ujasiri, haleluya, anatupea ujasiri wa kutangaza Kristo, wa kuwa mashahidi wa Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Number 3, the Holy Spirit helps us to pray. Haleluya. Roho Mtakatifu hutusaidia katika kuomba, katika kufanya uombezi. Praise the name of the Lord. Ukisoma katika kitabu cha Romans chapter 8 and verse 26. Romans chapter 8 and verse 26. Asante kwa wote ambao wanatazama. Romans chapter 8 verse 26. Biblia inasema ya kwamba in the same way the Spirit helps us in our weaknesses. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us with groans that words cannot express. Praise the name of the Lord. So the Holy Spirit of God helps us to pray. He helps us in our prayer life. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tunaomba kadri ya mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Tunaomba, anatusaidia kuomba. He intercedes through us and in us. Hallelujah. Anatusaidia kuomba. Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo Roho Mtakatifu tusaidia katika uombezi. Ukiwa na Roho Mtakatifu, atakusaidia katika kufanya uombezi. Haleluya. Atakuwa anakuisha mara kwa mara, atakuwa analeta uvuvio ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaomba kadri ya mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hutusaidia katika maisha yetu ya maombi.
Maisha so powerful. Praise the Lord. So Roho Mtakatifu hutusaidia katika kuomba. Sema amen. Praise the Lord. So tumeona mambo matatu. Roho Mtakatifu tupea ufunuo, Roho Mtakatifu tupea ule ujasiri wa kuweza kuwa mashahidi wa Kristo, na pia Roho Mtakatifu hutusaidia katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu is our advocate. Yeye ndiye wakili wetu. Wakili ni wa kazi gani? Wakili ni kusimama kwa niaba ya mwingine. Wakili ni kutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yake ni kutetea. He is our advocate. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sometimes uko katika hali ambayo haujui utasema nini. You don't know what to say. Praise the name of the Lord. Haujui utasema nini na hauna idea vile kile ambacho utasema, lakini Roho Mtakatifu akiwa pale, akiwa ndani yako, atakuelekeza, atakwambia say this, don't say this. Praise the name of the Lord. Atakuongoza katika kile ambacho unapaswa kusema. Hallelujah, because he is our advocate. Anatuwakilisha. Unajua kazi ya wakili, kazi ya advocate ni kuwakilisha. Praise the name of the Lord, na kuongea kwa niaba ya kuna mahali Yesu alisema mtakaposhikwa na mpelekwe kwenye mahakama, msisumbuke mtasema nini, kwa sababu wakati ule Roho Mtakatifu, haleluya, atawaonyesha ama atawaambia kile ambacho mtasema lisa lile lile. Praise the name of the Lord. Sometimes unaweza kuwa katika mahali ambapo kwa mawazo yako au hujui utasema nini, but the Holy Spirit will guide you, atakuongoza, atakuambia utasema nini. Praise the name of the Lord. Na mwishowe utakuta ya kwamba amekupea hekima, amekutoa katika mtego ambao ulikuwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anakuongoza cha kusema. Biblia inasema kwamba utakapofika kwenye njia panda ushindwe. Kuna njia panda na ushindwe, utaenda njia ipi? Pale utasikia sauti nyuma yako ambayo inakwambia this is the way forward. Praise the name of the Lord. Tufuate. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hutusaidia katika kujua kufanya maamuzi. Praise the name of the Lord. He helps us in decision making. Praise the name of the Lord. Sometimes uko confused, you don't know what to do. Praise the name of the Lord. Roho Mtakatifu ako pale anakuelekeza, ukimtumainia, ukimuulizia kutoka kwake. Praise the name of the Lord. Atakuelekeza on what to do and how to do it and when to do it, because he is the Holy Spirit of God in the mighty name of Jesus Christ. So the Holy Spirit intercedes for us. Anatutetea. Hallelujah. Sometimes uko katika hali ambayo haujui utasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauelewi utasema nini. Pale pale Roho Mtakatifu anakupea hekima, anakupea maneno. Haleluya. Na unakuwa na ule kule kujua kile ambacho unapaswa kusema na ni wakati gani, kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Sometimes you lead you not to say anything. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes he will guide you. Hallelujah. Atakuelekeza kile ambacho unapaswa kusema in Jesus mighty name. Praise the name of the Lord. Jambo hilo lingine kwamba the Holy Spirit guides us. He leads us. Praise the name of the Lord. Anatuelekeza, anatuambia do this, don't do this, go this way, don't go this way. That's the work of the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Katika mambo mengi ambayo tumefanya tukaanguka ama tukashindwa ama tukakosa kufaulu, kama tungalisikia Roho Mtakatifu vile ambavyo anatuongoza na ule ushawishi wa ndani. Praise the Lord. Kwa ule ushawishi wa ndani tungeepuka hatari nyingi sana katika maisha. Haleluya. Tunaweza kuepuka hatari nyingi katika maisha, but sometimes we ignore that still small voice of the Holy Spirit. We ignore. Na kwa hivyo tunajipata tumeingia katika matatizo, tumeingia katika shida, kwa sababu Mungu aliweza kutuongoza, lakini kwa sababu hatukutaka kusikia, we were not sensitive to the leadings and the promptings of the Holy Spirit. Finally tunajipata kwamba tumeenda kwa njia ambayo si sawa, tumeenda kwa njia ambayo ni kombo, Bwana asifiwe sana, ambayo hatukufanikiwa. Na kwa hivyo ni vizuri kukubalia Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye anakaa ndani yetu, ambaye ako ndani yetu, haleluya, aweze kutuongoza. Ni vizuri kuulizia kwa Roho kwake, haleluya, Haleluya. Kama tunapotaka kufanya maamuzi fulani, haleluya, kama ni sawa. Sometimes you lead with kwa ule msukumo wa ndani, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Unahisi msukumo, Roho Mtakatifu anakusukuma kwa ndani. Sometimes atakupea amani, utahisi amani ya kipekee katika uamuzi ambao unataka kufanya. Kila mara utakaposikia kana kwamba hakuna amani kwa kile kitu ambacho unataka kufanya, first hold on. Kwanza usichukue hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza sikia, sikiza vizuri, ujue kama Roho Mtakatifu ako pale katika lile jambo. Haleluya. Kama Mungu ako katika lile jambo, na Roho Mtakatifu atakuongoza na atakuelekeza katika njia za ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Praise the name of the Lord. Asante sana kwa wote ambao wanatazama. Mungu awabariki. Thank you Mama Joy, may God bless you, na wengine wengi ambao wanaendelea wakitazama. Mungu awabariki na watendee mema. Ninaamini ya kwamba unabarikiwa ukiwa mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Pea Roho Mtakatifu wa Mungu nafasi na atakuongoza, atakuelekeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupea ujasiri, atakupea ufunuo, atamfunua Yesu kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. Atakupea furaha. Praise the Lord. Utakuwa na furaha ya kiungu ndani ya Mungu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. I thank God for the Holy Spirit. Nashukuru Bwana kwa sababu ya Roho wake ambaye aliachiliwa kwetu nyakati hizi. Praise the name of the Lord. No, faida moja ni kwamba Roho Mtakatifu ako kila mahali, kila wakati, kwa wakati moja. Kama sasa ako hapa, ako kila mahali, ako mahali huko saa hii. Hallelujah. Anaweza kukuhudumia, anaweza kuhudumia maisha yako, anaweza kukuongoza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So ni vizuri ukaweze kujipeana kwa Roho Mtakatifu, ukaweze kujipeana katika mwongozo wake, akakuongoze, akakuelekeze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Praise the name of the Lord forever. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Hallelujah. Mungu alimpeana kwetu nyakati hizi. Tunaishi wakati ambao ni bora sana. Wakati huu wa church, wakati huu wa kanisa ni wakati ulio bora zaidi ambao tunaishi na Mungu ndani yetu. Praise the name. The Bible says that our bodies are the temple of God because the Spirit of God abides in us. Praise the Lord. Hallelujah. Na anaweza kukuongoza, anaweza kukunenea, anaweza kukuelekeza. He is always there for you, for us Christians, for the church. Praise the name of the Lord. Atakusaidia katika in the ministry. He will help even to do ministry. Kwa wale ambao tunafanya huduma, the Holy Spirit will guide you on how to do the work of the ministry in the mighty name of Jesus. Hiyo huduma yote ambayo unafanya, depend on the Holy Spirit. Mtumainie Roho wa Bwana, atakuongoza kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. In the name of Jesus Christ, the Holy Spirit will guide you. In the name of the Lord. Praise the name of the Lord forevermore. In Jesus' mighty name. Hallelujah. I thank God for the Holy Spirit. Hallelujah. Yeye yupo akatuongoze. Wacha ukamtumainie in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory, glory. Mashabre kroste grikentenema. Thank you, Holy Spirit of God. I honor you. Oh, Shaka Kantanama. Ribo zekle shesosten kribara. Bara krehostenteri kristolashi piklentolianda. Rilo si kreshe krebosi rikata. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. I honor you and I give you glory in Jesus' mighty name. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutazama, kutazama. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na tutaweza kuungana wakati mwingine tukaweza kushiriki neno la Mungu. May God bless you so much.